Karibu katika sehemu ya tatu ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya pili, basi hakikisha unagusa jiko pop up inayojitokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako ili tuweze kwenda pamoja. Lakini kama bado hujagusa alama ya subscribe, unaweza kufanya hivyo ili tuweze kwenda sambamba. Hivi unajua kuwa kila unapogusa alama ya kulike na kucomment makopakopa, basi tamthilia nyingine inatoka kwa mapema zaidi? Asante kwa kuwa pamoja nami, tunasonga mbele tulivyokuwa tumeishia. Mama yake na Kangsu alikuwa amemleta bidada kwa mganga akisema kwamba mwanangu ameolewa sasa ni miaka miwili katika ndoa, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba hajaweza kabisa kupata mtoto. Mganga akasema kwamba nahitaji kujua jina la huyo mtu ambaye ameolewa naye. Lakini mganga mara baada ya kulitazama lile jina akashangaa sana na kusema kwamba kuna nafsi ambayo inatapatapa katika miili ya watu na nafsi hiyo inamtafuta huyu jamaa. Ni vyema ungebakia single kwa sababu huyu jamaa atakuletea matatizo mengi sana. Afande DA alikuwa katika doria zake. Kumbuka kwamba mke wake yuko kwa mganga. Yeye akaendelea kuzunguka huku akiwa amepigiwa simu kwamba kuna mbwa ambaye ameweza kumng'ata mtu. Sasa akawa amefika katika ile eneo la kiwanda ambapo inaaminika kwamba ndio huyo mbwa alikuwepo. Alipotoka tu katika ile eneo ambalo mbwa alikuwepo, ghafla kukasikika ukimya wa ajabu sana. Haikueleweka nini ambacho kimeweza kutokea, lakini mwamba akawa anatoka kukiwa kuna hali ya utulivu mkubwa. Mwamba baada ya kushtukia michezo yote ya bidada Nobang akaamua sasa kuanza kuroki mlango wake kwa ndani. Sasa bidada naye akawa anahangaika kweli kweli namna ya kuweza kucheza na hizi funguo kuhakikisha kwamba anapenya mpaka kuingia katika chumba cha Mwamba. Mwamba Kang akawa amejitokeza na kumwambia kwamba hivi unataka kuiga namna gani ambavyo wanafungua kwenye movie? Hicho kitu kinawezekana kwenye movie tu, lakini kwenye uhalisia hakipo. Akamchukua na kumshusha huko chini na kumwambia kuwa acha kunifuatilia. Bibi Nobang akaanza kumlazimisha Mwamba kwa kumwambia kwamba nakuomba nifanye mara moja na kuahidi kwamba sitoi kurudia tena kukusumbua. Ni mara moja tu, mwili wangu unawaka moto. Akaanza kumkumbatia Mwamba, lakini jamaa akawa amemsukumiza bidada. Akatoka pale moja kwa moja akafungua friji na hapa akaanza kujipoza mwili wake. Sababu ya kulihisi joto hili lote ni mara baada ya kuweza kumkisi Mwamba, na kumbuka kwamba aliweza kuichukua homa ya Mwamba. Sasa hii kitu ikaanza kumtesa bidada, akajikuta anakosa mpaka usingizi nyakati za usiku. Akiwa anaendelea kuhangaika, ghafla tu akawa ameanguka mpaka katika floor, na alipokuwa ameanguka Bibi Ego akaweza kujitokeza yule mzimu, na hapa ndo kwa mara ya kwanza akaweza kutoka katika mwili huu. Kumbuka kwamba ilikuwaga ni ngumu sana kwa yeye kuweza kutoka katika mwili huu na amehangaika kwa muda mrefu. Leo akashangaa kuona kwamba eti ameweza kutoka kirahisi tu, na hii ni mara baada ya kuona kwamba bidada anaumwa hali mbaya sana. Ile kishindo cha kuanguka kwa bidada Nabang basi moja kwa moja kaka kimemshtua Mwamba Kangsu ambaye alishuka mpaka huko chini kwenda kumtazama bidada hali yake. Hapa alikuja kugundua kwamba bidada alikuwa na homa kubwa sana, ikabidi kumchukua mpaka kumpeleka katika maeneo ya hospitali. Bidada alikuja kushtuka kwamba yuko hospitalini na baki anashangaa, hana kumbukumbu zozote zile kwamba alikuwa anaumwa. Mwamba akaendelea kumlaumu bidada na kumwambia kwamba michezo yako ya kijingajinga ndio inakupelekea kupata mpaka matatizo. Sasa bidada haelewi kabisa mambo yanavyoendelea. Kumbuka kwamba yeye ni mpole sana na hana kabisa matukio. Anamshangaa Mwamba kwa nini anamlaumu, lakini katika kutazama tazama pembeni akagundua kwamba kalenda inaonyesha kwamba leo ni tarehe 7. Akaanza kuwaza, ina maana nimelala kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 7 nilikuwa hapa hospitalini. Asijue kabisa kwamba katika kipindi hicho chote mizimu ilikuwa ikiutumia mwili wake. Bidada baada ya kutoka hospitalini akawa anatembea kando kidogo ya barabara, lakini adabu anashangaa kwamba inawezekanaje mimi nimelala kwa wiki nzima pasipo kujitambua. Hapa bidada akashtuka kwamba huenda amechezewa mchezo na mizimu, na kumbuka kwamba yeye anafahamu kabisa kwamba kuna masuala ya mizimu. Ikabidi kumpigia bibi yake. Bibi yake ni mchawi kweli kweli, na akamwambia kwamba mwili wako ulikuwa umechukuliwa na mzimu. Mzimu huo ndio ulikuwa unautumia mwili wako kwa kipindi chote hizi siku 7. Hasa wakati bidada Nobang ameondoka ameelekea kule nyumbani, huu mzimu bado uliendelea kubaki hapa katika eneo la mgawa. Kumbuka kwamba ushaanza kumpenda sana Mwamba Kangsu. Nyakati za usiku unatamani sana kuweza kumsumbua, lakini hauna uwezo wa kuweza kumgusa jamaa. Ikabidi basi kuanza kujifikiria kwamba aende akavae mwili wa mdada mwingine ili aweze kuja kumsumbua jamaa. Kila akijaribu kuvaa mwili wa mtu mwingine anajikuta anagoma kabisa kuweza kuingia katika miili hiyo. Mwisho wa siku bana akafikia maamuzi ya mwisho kwamba anatakiwa kamwombe yule yule bidada ambaye alikuwa akitumia mwili wake kurudi ili aweze kumsumbua Mwamba Kangsu. Hasa bidada Nabang akajifanya kama vile hawezi kuona mizimu. Sasa wakati wote huo huu mzimu ukawa umefika na kusema kwamba naomba tafadhali mwili wako niweze kuutumia, naomba bana niutumie mwili wako. Lakini bidada akajifanya kwamba haoni ule mzimu wala hausikii. Hasa bidada akawa amekosa kabisa amani, akawa anazunguka zunguka tu hata katika maeneo ya kazini huku akawa anamshangaa wenzake kuona kwamba bidada anazunguka zunguka hana amani kabisa. Huu mzimu go unafahamu kabisa kwamba bidada ana uwezo wa kuona mizimu na unajua kabisa kwamba bidada anaigiza. Ukaendelea kumbembeleza mpaka katika maeneo ya basement na kusema kwamba naomba niutumie mwili wako mara moja tu, nikishafanikisha tu kitendo changu na kuacha. Lakini bidada akikumbuka maneno ya bibi yake ambaye ni mshirikina, hataki kabisa kumpa mwili huyu mzimu. Dada akawasha moto na kusema kwamba we mzimu, hebu kaa mbali na mimi, la sivyo ndakuteketeza sasa hivi. Hasa wakati anaendelea kuzunguka na ule moto, mwisho wa siku kwa umedaka maeneo ya nyumba. Fire akapigiwa simu akafika kwa wakati, japokuwa kutokea na athari kubwa sana, lakini athari hizi ndogo zikamtia sana hasira bosi wake. Bosi anauliza ni kwa nini ulikuwa unachezea kiberichi namna ile mpaka ukasababisha moto? Lakini bidada hakuwa amejibu kitu chochote kile, zaidi zaidi alipiga magoti na kuanza kuomba msamaha. Bosi anabaki anashangaa, huyu bidada alikuwa jeuri sana siku za hivi karibuni, imekuwaje amekuwa mpole ghafla namna hii? Lakini alikuwa akimtazama kwa hasira sana yule mzimu kwa juu sana. Mwamba kana anatazama bidada anatazama wapi huko, lakini hakuwa ameona kitu chochote. Kumbuka kwamba bidada peke yake ndio ana uwezo wa kuona mizimu. Biego yule mzimu akaamua kumwomba bidada msamaha na kumwambia kwamba basi sawa, nitaondoka zangu, unaonekana umekasirika sana juu yangu. Akawa amegeuka moja kwa moja mpaka katika mgawa ambao babake mzazi anapatikanika, huku akawa anamshangaa mdogo wake ambaye alikuwa anamlazimisha mzee wake kumwambia kwamba naomba pesa bana nikanunua iPhone. Yani anamforce mzee wake atoe pesa kwa ajili ya iPhone. Kumbuka kwamba mzee wake hana pesa kabisa. Basi mzee akavunja kibubu na mwisho wa siku akamkabidhi huyo dogo mtu hiyo pesa, lakini kila dogo anapokabidhiwa pesa huwa anakwenda kulewa sana. Dada mtu akashangaa sana kuona Kuona tukio hili akakasirika na kusema kuwa mzee, usisubutu kumpa pesa huyo mtu. Lakini hakuna mtu anaweza kumsikia haya yote anayoyazungumza. Bidada akasikia huruma sana ndani ya moyo wake. Bidada katika tukio hili akaanza kukumbuka kwamba kuna kipindi amewahi kuficha pesa katika kitabu fulani hivi. Akaona kwamba ile pesa ingeweza kumsaidia mzee wake katika kipindi hiki kigumu. Kwa hiyo ni lazima aende kutafuta hicho kitabu aweze kumpatia baba yake. Lakini alipofika katika chumba alichokuwa anaishi kipindi alipokuwa hai, akawa anajaribu kufungua ile notebook yake, lakini ikawa inashindikanika. Akazidi kujaribu kadri anavyoweza, lakini ikawa ni ngumu sana kuweza kufanikiwa jambo hili. Baba yake alikuwa akitoa vyombo juu kabisa kabatini, lakini mwisho wa siku vyombo fulani vikawa vimemwangukia na hapa akawa amepoteza fahamu. Ashukuriwe Mungu, yule afande J ambaye alikuwa akipendwa sana na bidada alikuwa akitembelea katika mgawa huo na akafika katika eneo hili wakati huu. Ni mara baada ya kumshuhudia kwamba huyu afande alipofika tu na kumuona huyu mzee ameanguka chini, alimwangalia tu na kusema kwamba kwa sababu hakuna mtu mwingine yeyote katika eneo hili la mgawa, hebu tuondoke rafiki yangu. Akawa amemchukua afande mwenzake na kuweza kuondoka, akimwacha yule mzee akiwa ameanguka chini. Bidada bado anaendelea kuhangaika kufungua kitabu, lakini kweli bana akawa amefanikiwa kufungua ukurasa na kisha akaweza kuziona zile pesa. Hajui kabisa kwamba baba yake ameweza kuanguka kule chini na kupoteza fahamu. Bidada akajaribu kumsaidia mzee wake baada ya kumuona pale chini, lakini kila alipokuwa anajaribu akawa anashindwa kabisa. Akabidi kutoka nje pale ya mgahawa ili aweze kuvaa mwili wa mtu yoyote yule aweze kumsaidia baba yake, lakini hichi kitu ikawa ni ngumu zaidi, kwani miili ya watu wengine ikawa inamkataa. Akakumbuka kwamba mwili wa Nobang ndio mwili pekee ambao anaweza kuvaa na akautumia vizuri. Sasa upande wa pili tunaonyeshwa kwamba Nobang alikuwa na mwamba hapa Kangsu ambaye alikuwa anamwambia kwamba wiki ijayo tutakwenda redioni, kuna kipindi nataka tukifanye kwa ajili ya kutangaza mgahawa wetu. Lakini bidada akawa anaona aibu na kusema kwamba mimi siwezi kuongea mbele ya watu. Mwamba akamwambia kwamba kile chakula kizuri ulichokuwa umekipika siku za hivi karibuni, watu wanataka kujua ni kwa namna gani uliweza kukipika, ndio maana wanataka ufanyiwe interview. Nobang akaingia katika mtandao kwenda kusearch video hiyo inayoonyesha mashindano ya vyakula, akashangaa kwamba aliweza kupika chakula ambacho kilipendwa na watu wengi sana, ikiwa sio yeye kabisa. Mwisho wa siku bidada akaamua kukubaliana kwenda kufanya hiyo show, lakini alipofika tu akaanza mwamba Kangsu akafanya kitu chake akaanza kumaliza, ikabaki zamu ya bidada ili aweze kufanya naye tukio lake, lakini ikawa ni ngumu sana kwake kuweza kufanya kwa sababu ana hofu na hajui kabisa kupika. Bidada anatetemeka kweli kweli, kila akibeba mchele unamwanguka mwagika tu chini, haelewi nini atakwenda kukifanya. Lakini wakati huo ule mzimu ukawa umefika katika eneo hili ukimwambia kwamba nipo tayari kukusaidia, lakini na wewe nitaomba unisaidie baada ya kukamilisha hii project yako. Bidada akatoka kidogo akiwa ameomba ruhusa kwamba anaelekea uani, lakini huku alikuwa anaenda kuongea na huyu mzimu. Huyu mzimu ukazidi kumbembeleza na kumwambia kuwa babangu ameanguka chini, naomba unipe msaada, niingie katika mwili wako nikamsaidie babangu, au kama unaweza wapigie simu watu wa ambulance waende wakamchukue mzazi wangu. Bibi Go alipogundua kwamba anamlazimisha bidada na hakubali, basi akaamua kumvizia. Wakati ambao bidada anabaki kushangaa shangaa hivi, basi akakimbia moja kwa moja na mwisho wa siku akawa ameuvaa mwili huu. Haraka sana akachukua simu yake na kuwapigia watu wa ambulance, na moja kwa moja akawa ameenda kwenda kumchukua mzee wake. Kisha baada ya hapo akawa amerejea katika eneo lile la kufanya mashindano ya vyakula, huku akiwa na ujasiri kamili akaanza kupiga show yake. Kwa kuwa bidada alikuwa nje ya muda, basi alipika kwa haraka sana. Watu hao hawakutegemea kabisa kama chakula kingeweza kutoka kitamu, lakini mwisho wa siku bana, chakula kilichoweza kutokea pale kilikuwa ni kitamu sana mpaka majaji wakabaki wanamshangaa bidada huyu. Baada ya kutoka hapo, moja kwa moja akaelekea mpaka katika ule hospitalini, huku aliweza kumkuta babake akiwa amelala. Daktari anasema kwamba anaendelea vizuri, akawa amepata jeraha kubwa sana. Akawa ameshukuru sana, oh, asante Mungu kwa kumponya baba yangu. Mzee anajua kwamba hili jina la baba anaitwa kiheshima tu, lakini bidada anamaanisha kwamba huyu ni baba yake kweli. Lakini pia akamtazama huyu mdogo mtu na kumwambia kwamba yani wewe una focus na masuala ya pombe, unaacha mzee wako anapata shida eh. Sasa huku katika kipindi cha television kuna kitu kimoja ambacho hakikwenda sawa. Huyu mtangazaji akasema kwamba wakati mwingine bana, unatakiwa ubadilishe msaidizi wako kwa sababu huyu msaidizi wako inaonekana atakuja kukuangusha siku moja. Hapa Mwamba Kangsang akaanza kushtukia kwamba kuna uwezekano huyu mwandishi wa habari alishaanza kuvutiwa naye kimapenzi, na akamweka wazi kabisa akimwambia kwamba kama unataka nimbadilishe bibi Nobang, basi niseme kwamba mimi sitakuwa tayari kabisa kuweza kushiriki katika mashindano haya unayoandaa. Hata kama bibi Nobang aliweza kukosea pale mwanzoni, lakini alirudi na kuweza kusahihisha makosa yake na akafanya vizuri kuliko hata mwanzoni. Hata majaji wameweza kufurahia show yake. Huyu bidada mwandishi wa habari anafahamika kama Liso. Alibaki ameshangaa sana mara baada ya kuona kwamba Kangsu alikuwa amekasirika sana baada ya kusikia kwamba Nobang ameweza kusema kwa ubaya. Hasa bana, jasiri haachi asili. Bidada Go yule mzimu akiwa ndani ya mwili wa bidada Nobang akaanza kufikiria kutekeleza tukio lake lile ubakaji ambalo alilianzisha mwanzoni na alishindwa kulifanikisha. Akasema sasa kwa sababu nimeupata huu mwili na kwenda kuutumia haraka haraka kisha nakurudishia mwili wako, mimi nitaondoka zangu. Mwamba Kangsu akiwa anarejea chumbani kwake, ghafla tu akamkuta bidada akiwa amelala kitandani. Karibu mume wangu, karibu sana. Mwamba akasema kwamba kama unajifanya chizi basi mimi ni chizi zaidi yako. Akawa amemtoa pale na kumwambia twende huku tukazungumza. Akamleta juu kabisa ya ghorofa akimwambia kwamba ulifanya vizuri sana wakati wa kushuti, lakini kwa nini mwanzoni ulikuwa unazingua zingua? Sasa hivi nitakwenda kufundisha kupika kuanzia tu ya kwanza mpaka ya mwisho. Moja kwa moja akaingia katika eneo la mgahawa. Hapa Mwamba akaanza kumfundisha bidada namna gani ya kuweza kuandaa vitu, lakini bidada akajifanya kama vile ameweza kuumia ili Mwamba tu aweze kuangalia kidonda chake. Lakini wakati huo Mwamba anaendelea kukagua kagua kidole chake, bidada akawa amemlambisha kile kidole. Basi jamaa akawa amemtoa kwa hasira, lakini mwisho wa siku akajikuta wanaanza kucheka tu kwa pamoja. Mwamba Kangsu akiwa katika hali hiyo hiyo ya masiala akaanza kugundua kwamba bibi ameanza kumuingia katika moyo wake. Ghafla tu ameanza kuhisi kuwa anampenda mtu huyu. Bibi akamwambia Mwamba, nimechoka sana kufanya mazoezi siku ya leo, nahitaji nipumzike katika miguu yako. Jamaa basi akamwachia bidada na hapa akajilaza katika mapaja yake. Lakini kila kanapomshikashika Mwamba kanazidi kumpapasa papasa. Mwamba anamtoa tu mkono. Bidada anaendelea kumpapasa papasa jamaa ili Kuweza kumwamsha kihisia. Usiku ukawa ni mgumu sana kwa Mamba Kangsu, kwani bidada akazidi kumsumbua sana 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 akiwa anamhitaji. Unadhani mpango wa bidada utakwenda kufanikiwa? Basi tukutane katika episode nzuri, episode ya 4 itakwenda kutupa majibu ni nini ambacho kitakwenda kujili. Nakumbusha tu kwamba wewe kama una tangazo lako ya kibiashara, basi unaweza kunitafuta kupitia namba yangu ya simu ya 0622113984 ili uweze kutangaza biashara yako. Kumbuka kwamba wateja wako wanitazama video hii.